Asanteni sana wanafunzi wote ambao mnaendelea kufuatilia darasa hili la nadharia ya muziki kwa lugha ya Kiswahili. Wiki iliyopita tulijifunza nadharia ya muziki kwa lugha ya Kiswahili somo la pili, lakini leo hii kabisa tunakwenda kujifunza nadharia ya muziki kwa lugha ya Kiswahili somo la tatu. Somo lililopita tulijifunza juu ya vitu vinavyoitwa clef. Clef tukasema kwa Kiswahili vinaitwa vitambulisho vya sauti. Uwepo wa vitambulisho hivyo vya sauti ndivyo ambavyo itakavyowezekana kwamba mistari hii mitano pamoja na nafasi nne kupata majina yake. Aidha kupata mstari unaoitwa A ama B au nafasi inayoitwa A ama B kutokana na uwepo wa vitambulisho hivyo. Bila uwepo wa vitambulisho hivyo, maanake mistari hii pamoja na nafasi hii na nafasi hizi hazitokwenda kujulikana mstari upi ni A, mstari upi ni B. Tulijifunza vitambulisho vikuu vya aina mbili. Tulianza na ufafanuzi wa G-clef. Sawa, kitambulisho cha kwanza tulisema kwanza kinaitwa treble clef ama jina jingine wanaita G-clef. Tukaeleza kwa nini ni G-clef, lakini leo sitaki kuingia huku. Tutakwenda kusoma kitambulisho cha aina cha pili, nacho ni bass clef ama kwa jina jingine wanaita ni F clef. Kama ambavyo tulivyoweza kujua majina ya mistari mitano na nafasi nne kwenye uwepo wa kitambulisho cha treble clef, lakini leo kwenye uwepo wa bass clef kuna utofauti kidogo. Mstari wa kwanza kwenye uwepo wa bass clef huu unaitwa G. Mstari wa pili kwenye uwepo wa bass clef huu unakuwa ni B. Mstari wa tatu kwenye uwepo wa bass clef huu unakuwa ni D. Mstari wa nne kwenye uwepo wa bass clef huu unakuwa ni F. Ndio maana jina jingine bass clef inaitwa F clef kwa sababu imeanza kuchorwa kwenye mstari wa nne, nao ni mstari F. Mstari wa tano huu unakuwa ni mstari A. Vipi kuhusiana na majina ya hizi nafasi nne? Tumesema kabisa kwa mfuatano wa alfabeti, baada ya G inarudi tena A, hivyo nafasi hii itakuwa ni A, ndio maana mstari huu ni B, kwa maana tuna G A B. Bila shaka nafasi hii mnajua itakuwa kwamba ni C, ndio maana mstari huu ni D. Kwa hiyo tuna G A B C D, then nafasi hii itakuwa ni E, ndio maana mstari wa nne ni F. Kwa hiyo tutakuwa tuna G A B C D E F, na nafasi hii ya nne itakuwa ni G kwa sababu baada ya G narudi tena A, ndio maana mstari wa tano umekuja kuwa A. Hivyo tunatakiwa tuchukue jitihada za makusudi kuweza kuizingatia hii mistari mitano ama majina ya mistari mitano pamoja na nafasi nne kwenye klifu zote mbili, ili itakurahisishia kuweza kujua noti yoyote itakayokuwepo kwenye mstari huu. Kwa mfano hii ni bass clef, ukaja ukaikuta noti hapa, tayari tumeshasema kwenye bass clef mstari huu wa kwanza ni G. Kwa hiyo noti hii utajua kabisa itachukua sauti G, unakwenda kupiga sauti G kwenye ala yako. Hivyo ndivyo ambavyo mziki unavyosomwa kutokana na majina ya hii mistari mitano pamoja na nafasi nne katika klifu tofauti tofauti, aidha iwe treble clef ama iwe bass clef. Najua wengi mnatamani kujua kwa nini uwepo wa treble clef mstari wa kwanza uwe E na uwepo wa bass clef mstari wa kwanza uwe G. Endelea kuwa nami katika vipindi vijavyo ili tuendelee kujua zaidi na zaidi juu ya hii nadharia ya muziki kwa lugha ya Kiswahili somo la nne. Tutakwenda kujua kwa nini hapa kuwe G na kwa nini kwenye treble clef mstari wa kwanza uwe E. Asanteni sana, tuendelee kuwa pamoja.